Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Nikukaribishe mtazamaji wetu katika chaneli ya Nasha TV katika darsa yetu ya tajwidi ambayo tulianza hivi karibuni, na tulianza katika mada ya ahkamu nuni sakinati wa tanwin. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tukasoma nini maana ya nun sakin, nini maana ya tanwini, lakini tukaja tukaona hukumu za nun sakin na tanwini ambazo tuliziorodhesha ni nne. Kwa uwezo wa Allah tukaweza kuichambua moja kwa kadri Allah alivyotuwezesha. Hukumu ya kwanza ilikuwa ni hukumu ya al-idhhar, ndiyo ambayo tuliichambua. Na leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea na darsa yetu ya hukumu ya nun sakin na tanwini, tukiingia katika kigawanyo cha pili cha hukumu ya nuni yenye sakin na tanwini ambacho ni al-idgham. Al-idghamu maana yake kilugha ni al-idkhalu, ni kuingiza. Maana yake idkhalu shay'i fi shay'i, ni kuingiza kitu katika kitu kingine. Hiyo ndiyo maana ya idgham kilugha. Ama kiistilaha, idkhalu harfin sakinin biharfin mutaharrikin, ni kuingiza herufi yenye sakna katika herufi ambayo imetiwa haraka. Na tulisema ukisikia haraka maana yake herufi hiyo imetiwa fatha ama kasra ama dhamma. Sasa tunapokuwa na herufi yetu yenye sakin, tutaichukua tutaingiza katika herufi iliyotiwa haraka. Ukisha kuwa umeingiza katika herufi iliyotiwa haraka, Shekhe anaendelea kusema bihaithu, kwa namna ambayo yasirani hala nutqi bihima, zitakuwa hizo herufi mbili baada ya kuzichanganya zitakuwa wakati wa kutamka kwake harfan wahidan mushaddada, itakuwa ni herufi moja iliyotiwa shadda. Lakini unaitamka vipi? Shekhe akamaliza kutuwekea vizuri akasema kathani, ile herufi ya kwanza utaitamka kwa namna ya herufi ya pili ilivyokuwa. Maanake utaitamka herufi ya kwanza kama vile itavyokuwa herufi ya pili. Kwa maana gani? Kama umeichukua nun sakin umeingiza katika herufi ya mimu mfano, basi hii nun sakin kwa kule kuingiza katika herufi ya mimu utaitamka kama mimu. Kwa sababu gani? Itachukua hukumu ya herufi ya pili, kwa sababu utakuwa umeichanganya na kuichanganya inakuwa ni herufi moja. Kwa idghamu kiistilaha, ama kwa makubaliano ya wanachuoni wa tajwidi, wanaposema idghamu kiistilaha wanasema ni idkhalu harfin sakinin biharfin mutaharrikin, ni kuingiza herufi yenye sakna katika herufi iliyotiwa haraka, bihaithu yasirani hala nutqi bihima, kwa namna ambayo zinakuwa hizo nun sakin, zinakuwa hizo herufi yenye sakin na herufi iliyotiwa haraka zinakuwa wakati wa kuitamka harfan wahidan mushaddada, inakuwa ni kama herufi moja iliyotiwa shadda. Lakini tunamaliza kwa kusema kathani, ile herufi ya kwanza utaitamka kama herufi ya pili kwa kubeba sifa yake. Mfano, tuna nuni yenye sakin na mimu yenye haraka. Tunaichukua nuni yenye sakin tunaingiza katika mimu yenye haraka. Tunaona namna gani hii herufi ya kwanza ambayo ni nuni yenye sakin inatamkwa kama herufi ya pili. Mfano, tuna neno letu min, alafu tuna neno letu ma. Tuna maneno haya mawili, ya kwanza ni min, lakini ya pili ni ma. Sasa tunataka tuitoe hii nuni yenye sakin tuiingize katika mimu, tuone namna gani tutaitamka. Baada ya kutamka min ma, tumeambiwa tutachukua nun sakin tutaichanganya katika mimu, itakuwa mimma, mimma. Tumeona namna ambavyo tunaichukua nun sakin tunaichanganya katika mimu, kwa sababu zilikuwa herufi mbili, nun sakin na mimu, lakini baada ya kuichukua nuni tukaichanganya katika mimu ikawa ni herufi moja. Wakati wa kuitamka utatamka mimu sasa kwa ujumla, ile nuni hautoitamka, itakuwa mimma. Hii ndiyo namna ya kuweza kuijua al-idgham, sawa eh?